Somo linaitwa matatizo ambata au matatizo jeshi. Nini maana ya matatizo ambata? Matatizo ambata ni yale yanayokuja kwa kuambatana, ndio maana inaitwa ambata. Matatizo ambata ni yale yanayokuja kwa kuambatana na yanamvamia mtu kwa wakati mmoja au kwa kipindi kinachofanana au kwa muhula ule ule. Ninapenda kuyaita matatizo jeshi. Matatizo jeshi ni kwamba unakuwa umevamiwa na jeshi la nguvu za giza. Maandiko yanasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali tunashindana na falme na wenye mamlaka, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya. Maishani mwako kuzimu ikikaa ikasema fulani kwenye kampuni, fulani kwenye biashara, fulani kwenye huduma yake, tumpelekee jeshi. Ndugu yangu umekwisha. Maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali tunapambana na falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, ambao chini yao kuna kikosi kinaitwa jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. So matatizo ambata ni yale yanayoambatana hivi, lakini kilichoko nyuma ni jeshi. Ndugu zangu nisikize, sababu wengi mmepitia matatizo, na shetani hatoki kwa sababu umemkemea, anatoka kwa sababu una knowledge, una ufahamu juu ya hiyo pepo. Sikiliza, ukisoma kitabu cha Yoeli 2:25, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi kubwa nililotuma kati yenu. Hawa watu walimkosea Mungu kipindi cha Nabii Yoeli. Walipomkosea Mungu, Mungu akaruhusu jeshi, na lengo la Mungu ilikuwa sio kuangamiza, ili wafike mahali warejee kwake. Biblia inasema Mungu alipotuma nzige, akatuma tunutu, akatuma parare, akatuma madumadu. Hawa wote ni wadudu wanaoshambulia mazao, kwa sababu hawa Mungu aliwapa mazao Wayahudi. Wanaisraeli walipopata mazao wakaanza kufurahia mazao, wakamsahau Mungu aliyewabariki. Mungu akaachia jeshi ambalo ni nzige, ni parare, ni madumadu, ni tunutu. Hebu kwa Kiingereza, I will pay you for the year the locusts have eaten, the great locust and the young locust, the other locust and the locust swarm, my great army that I sent among you. Kwa hiyo hawa wote ni jamii ya wadudu kama jamii ya nzige, lakini hawafanani. Kuna wanaopenda katika wadudu hao, kuna wanaokula mbegu, kuna wanaokula majani, kuna wanaoingia ndani ya mmea ndani, kuna wanaonyonya maji. Hawafanani na hawana kazi moja. So kitendo cha hao wote kuja, Biblia inaita jeshi. Piga kelele, matatizo ambata. Matatizo ambata. Kwa nini yanaitwa ambata? Kwa sababu yanafuatana. Kitu gani kinayaleta? Jeshi. Umeelewa mpaka hapo? Na kuna watu hapa wanatafuatwa na jeshi, lakini leo afadhali umeitikia, lakini leo iko dawa. Marko 5:1. Maandiko yanasema Yesu alipofika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Gerasi, na alipokwisha kushuka chomboni, mara akakutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Imagine Biblia inamsema kama pepo mmoja, lakini ngoja uone. Makao yake mtu huyu yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata na ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele, akijikatakata kwa mawe. Na alipomuona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akimsujudia, akipiga kelele kwa sauti kuu akisema, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyo. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legion. Katika tafsiri ya lugha hiyo maana yake tu wengi. Lakini Biblia inamtaja mwanzoni kama pepo mchafu, sio pepo wachafu. Biblia mwanzoni inasemaje? Biblia inasema Yesu alikutana na mtu mwenye pepo mchafu. Biblia inaanza kutuambia kwamba kwa haraka haraka inaonekana ana a demon. Yule mtu yeye anajitambulisha, anasema, wewe nani? Jeshi. Jeshi kwa lugha ile ya kwao ni nini? Legion. Jeshi au legion, jeshi. Anasema kwa nini unajiita jeshi? Tuko wengi. Basi Yesu akamuuliza, jina lako nani? Na akamjibu, jina langu ni Jeshi, maana sisi tu wengi. Imagine unapata tatizo ambalo linakuja kama tatizo moja, lakini kumbe ni jeshi. Kuna watu tatizo lao lilianza kwenye madeni. Ndani ya madeni hayo amekosana na watu. Ndani ya deni amekuwa mtumwa. Ndani ya deni amedevelop BP. Ndani ya deni amekuwa international liar. Ndani ya deni kaongeza deni jingine. Ndani ya deni kaiba. Hey! Ni dalili unapambana jeshi.
Wewe unaliona ni tatizo moja tu. Unaweza kumpeleka mgonjwa, mtu ambaye anaumwa jeshi, unaweza kujua. Unaweza kumpeleka mgonjwa ambao ugonjwa main, akamwambia anaumwa sukari. Asa na mfano, nitakupa mfano mzuri zaidi. Tatizo jingine ambalo ni jeshi ni HIV. Haiji peke yake. Simply inakuja kupunguzia kinga, kisukari kinaingia, kansa inaingia, kifua kinaingia, pneumonia inaingia. Lakini ukienda wanakuambia tatizo hili HIV. HIV ni mojawapo ya pepo ambayo ni jeshi. Tatizo moja lina matatizo kibao. Ndani yake kuna nzige, kuna parare, kuna tunutu, kuna madumadu, ambapo vinasema ni jeshi. Hujawahi kuona ndani ya nyumba hii kila mtu mtaielewa, maana mengine hamuelewi. Hujawahi kuona ndani ya nyumba vitu vinaisha wakati mmoja. Unashangaa, na gesi hamna. Basi tutumie mkaa. Mama, na mkaa hamna. Basi zunguka huku nyuma kuna vikunikuni niliwekaga pale. Jirani alichukua. If you see that, sio kitu cha kawaida. Jeshi limevamia pale. Just kuwachanganya pale. Msiwe comfortable, msiwe na raha. Lakini siku ya leo, kama Yesu alivyotoa ile jeshi, kama Yesu alivyotoa ile jeshi, kila jeshi la magonjwa, jeshi la ukata, jeshi la matatizo, piga kelele kama. Hujawahi kuona unagombana na mpenzi wako? Mmegombana na mpenzi wako, hujagombana na mtu mwingine. Nenda nyumbani, unagombana na mama. From nowhere, rafiki yako mmegombana. Unajikuta ndani ya dakika 20 umegombana tu 8. Jeshi. Jeshi haliriziki na nzige tu, linamuita na parare. Haliriziki na parare, linamuita tunutu. Haliriziki na tunutu, linamuita na madum. Niongee kwa Kisukuma, madumadu. Kama una tatizo jeshi, kama kuna tatizo jeshi, wale wenye magari wanaelewa. Unapeleka gari lako, unaambia tatizo ni dogo tu, ni brake. Akifungua anakuambia, oh, you didn't know. By the way, humu ndani hata sehemu ya mafuta inavuja. Ndio maana jana akiangalia vizuri, nilikuwa sijaangalia huku. Battery ime expire. Jeshi, unapeleka gari ambayo uko umebudget, nitatengeneza kwa shilingi 400,000, inakuja bili ya 1,800,000. Lengo tu uteseke. Jeshi inakuja, kunapiga hapa, linapiga hapa, linapiga hapa. Now, kwa mfano kuna wakati mwingine kwenye familia mtaniunga mkono. Kuna wakati watu wote mnaumwa wakati mmoja, wakati magonjwa sio kuambukiza. Na mbaya zaidi unaweza kaa mwingine anaumwa wa kwake. Unasikia chumba hiki ni tumbo, huyu huku kichwa, huyu huku miguu imevimba, huyu huku kanyanyuliwa nywele. Kwa hiyo watu msio kiroho, problem familia zenu mtaendelea kusafa. You don't take things in the spiritual realm. Mimi kwa tatizo linatokea mimi nachukulia juu juu. Lazima ni sit down. Why? Kwa nini at the same time huyu aumwe, huyu aumwe, huyu aumwe? Hata nikienda kuomba najua natumia andiko gani. Nasema, Baba uliondoa jeshi. Uliondoa jeshi kipindi kile kwa kinywa cha Nabii Yoeli. Ukaondoa madumadu, tunutu, parare. Ninaondoa jeshi ndani ya familia yangu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Biblia inasema ukarudishia miaka iliyoliwa, afya zilizoliwa, pesa iliyoliwa. Naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa. Mwambie mwenzako unasumbuliwa na jeshi gani? Unasumbuliwa na jeshi gani? So kuna maisha ambayo unapambana na jeshi, na miongoni mwa majeshi yanayotumika yanaitwa majitu, giants. Majitu. Majitu yako katika jeshi. Japo katika Israeli walikuwa wanalionaga jitu mara moja moja. Katika Israeli wanayekuwa wanataja majitu kama machache, lakini ni jeshi yalikuwa yanajificha. Yanamuintroduce mmoja mbele. Ndio kawaida ya majitu. Yana kawaida kuonekana mmoja au machache, na mkiafika mkadhani mmeyamaliza, lakini yako mengi. Ukienda katika Biblia majitu yana majina mengi sana. Kuna jina lenyewe kama majitu, kuna Wanefili, kuna Anaki, kuna Waemi na Warefaim. Kila Biblia Warefaim. Hautapitia moja moja kwa kipindi hiki. Au ukisoma kitabu cha Mwanzo, ukisoma kitabu cha Hesabu, ukisoma kitabu cha Nyakati, ukisoma kitabu cha Amos, hivi vitabu vinazungumzia majitu. Yana majina tofauti. Kwa hiyo majitu yana sifa nyingine, au majeshi yanabadilisha names, but it's the same thing. Ndio maana kwa Kiingereza unaona locust nini? Locust nini? Lakini kwa Kiswahili ina majina tofauti. Inaonekana kama ni kitu tofauti. Ni wale wale wanabadilisha majina na wanabadilisha tu functions. Wanabadilisha tu responsibilities, majukumu. Unatumia jeshi kwenye mfuko wako. Hadi bibi ambaye anakaribia kukata roho anakuomba hela. Mpigie yule wada. Yaani kuna siku unapokea simu yako kuanzia asubuhi, watu wanaomba hela tu. Lakini mpaka jioni ukitaka ujue ni majitu, hakuna anayekuwekea hela. What nonsense. Yaani ameambia na twende, twende. Na majitu anajua unapata mshahara.
Ukitaka ujue majitu unaza wamekalili huwa wanapokea mshahara mwisho wa mwezi. Jaribu siku moja upewe katikati, utaona simu na utashangaa. Pewa tu katikati mshahara. Hivi nani amemwambia? Sasa majitu haya ambayo nimeyataja, Warefaimu, Wahemi, Wanefili, Waanaki au majitu, yalikuwepo tangu kitabu cha Mwanzo nimekwambia, Kumbukumbu la Torati, kitabu cha Hesabu, Mambo ya Nyakati. Lakini tuangalie jitu ambalo ni maarufu katika Biblia inaitwa Goliath. Kwa hiyo Goliath anatupa mfano mzuri wa jeshi la majitu. Kumbuka matatizo ambata ni matatizo ambayo yanakuja mfululizo, yanaambatana, ambayo yanasababishwa na pepo anaitwa jeshi, ambayo anakujitokeza kwa sura ya jitu. Ukijifunza habari za Goliath au Goliath, utafikiri Goliath alikuwa mwenyewe. Goliath alikuwa na ndugu zake na binamu zake na kaka zake. Ila Biblia kwa haraka haraka usipokuwa makini waoni. Nachokitaka kumaanisha, Daudi alipompiga nani? Waliimba wa kuimba? Waliimba sana, walicheza sana. Tena wakamwambia Daudi ameua makumi na Sauli. So wakampa credit Daudi. Waliimba kana kwamba wamemaliza. Ndugu zangu, sikutishi. Kuna tatizo ulilodili nalo maishani mwenu. Kuna linalo ambalo aliishi kwa sababu hilo tatizo lina matawi. Walifurahi. Daudi ameua makumi ya elfu. Daudi. Hujawahi kuona mtu anashuhudia, akimaliza kushuhudia kesho anapata janga?
Oh yes.
Hujawahi kuona? Niulize kwa nini? Kwa herufi kubwa, kwa nini? Ameua tawi moja tu. Leo maombi yangu mimi. Leo maombi yangu mimi. Hilo tatizo uliodhani limeisha, hata waliojificha ndugu zake Goliath lazima tuwafuate. Piga kelele, kata kichwa. Wayahudi walifurahi. Daudi alipoua, Daudi ameua makumi elfu. Daudi, walifikiri that was the end of the war. Let me show you. Huyu ni Daudi, akachukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano. Hey. Mangapi? Mawe matano. Biblia inasema akajichaguliwa mawe laini matano. Neno laini hapo halimaanishi kwamba sio magumu. Neno laini maanake smooth, ndio walivyotumia, yani ambayo unaelewa smooth hivyo hivyo. Biblia inasema akaenda katika kijito cha maji, akayachukua yale mawe, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake, akamkaribia yule Mfilisti ambaye ni nani? Wote tunajua kabisa huyu Mfilisti ni Goliath. Lakini alikuwa na mawe mangapi? Je, alitumia yote? Nenda mstari wa 48. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda kumkaribia Daudi, ndipo Daudi naye akapiga mbio akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni. Kumbuka mfukoni aliweka mawe mangapi? Matano. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamuingilia kipajani, akaanguka chini kifudifudi. Alibeba mawe mangapi? Alitumia mangapi? Alitumia mangapi? Kwa jiwe moja limetumika, eh? Nimpige Goliath. Yambaki mangapi? Swali, haya manne ya nini? Na kwa nini aliokota mengi? Leo mnisikilize nyewe wazazi. Nina ujumbe kwenu. Kama ni boss, una watu chini. Kama ni kiongozi, nisikilize kwa makini. Nina ujumbe mwingine wa mafumbo. But listen to me, sikosagi ujumbe. Na mtakumbuka tarehe yangu niliyosema leo. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 28 ya mwezi wa
Watatu.
Ya mwezi wa tatu. Mwaka gani huu? Mwaka gani?
21.
2021. Jumapili saa ngapi? Saa 5:02. Nao nisikize mpaka mwisho, unajua ninachomaanisha. Ukienda kitabu cha Samueli wa pili, basi kulikuwa na vita tena. Unapopambana vita sikutishi. Kama vita yako ni jeshi, haijaisha. Basi kulikuwa na vita tena. Kwa nini anasema tena? Ile ya kwanza ilikuwa ni kipindi cha nani? Cha Goliath. Baada ya muda mrefu vita nyingine. Ile ilikuwa ni Samueli wa kwanza, hii ni Samueli wa pili. Basi kulikuwa na vita tena katika nchi ya Wafilisti. Wale wale Wafilisti. Daudi akashuka mpaka Gobu na watumishi wake pamoja naye. Akapigana na Wafilisti, naye Daudi akaishiwa na nguvu. Oh my God. Daudi aliyemuua Goliath anaishiwaje nguvu leo? Daudi aliyeimbiwa, Daudi alifikiri imeisha. Lakini Daudi hakujua kwa nini Mungu alimwambia tumia jiwe moja.
Naye Ishibenobu au Ishibenobu aliyekuwa mmojawapo wa Warefai, ambaye uzito wa mkuki wake ulikuwa shekeli 300 za shaba kwa uzani, na amejifungia upanga mpya, alijaribu kumuua Daudi. Daudi alipomuua Goliath, maandiko yanasema alienda akamkata shingo Goliath. Daudi akamwimbia nyimbo. Na wewe ulipoona umepata kazi, umemuua Goliath wa kutopata kazi, ulifikiri umemaliza hadi ukaacha kuja church. Mwingine alipoua Goliath wa kutolewa, akaolewa, ndio basi anastarehe. Okay. Unashindwa kujua Ishibenobu ananoa upanga. Kwa sababu Daudi alijua giant ni mmoja tu. Na alipokuja pale vitani akiwa kijana mdogo alimwambia anayetusumbua ni mmoja. Lakini kumbe kuna wengine walikuwa hawajaja pale. Lakini Abishai mwana wa Seruya akamsaidia. Akamsaidia nani? Daudi. So kama mnadhani Daudi alikuwa anaweza kila kitu, you are wrong. Kama wewe ni mzazi, you don't train your kids kufight vita, you are wrong. Kama kuna kiongozi mbaya wa jamii hata kiserikali ni asiyeandaa mtu mwingine, you are wrong. Uzuri wa Daudi alikuwa na mtu mmoja anaitwa Abishai. Biblia inasema Daudi akapigana na wale watu, kulikuwa na jamaa anaitwa Ashbenobu, alikataka kumkata Daudi. Daudi ameibiria sema Daudi alishiwa nguvu. Neno alishiwa nguvu, unajua katika vita maana alilala chini. Hoi, jamaa anaenda kumalizia. Aliyemsaidia ni mtu nyuma anaitwa Abishai. Guess kama Abishai asingekuwepo, historia ya Daudi ya kumua Goliath isingekumbukwa tena. Lakini Abishai mwana Seruya akamsaidia, akampiga Mfilisti, akamuua. Ndipo watu wa Daudi wakamwapia wakisema, wewe hutatoka tena pamoja nasi kwenda vitani, usije ukaizima taa ya Israeli. Wakamwambia Daudi, huwezi vita hii, hii mbungi utoboi. Wakamwambia Daudi, ulipigana kipindi cha Goliath, not now. Hakuna kwenda vitani. There is a time ambapo huwezi kupambana na maadui. There is a time ambapo utapambana, unahitaji watu wengine. Ni marufuku kujifanya unajua kila kitu. Usiandae timu. Twende mpaka mstari wa 22, bado kuna story hapo. Ikawa baada ya hayo kulikuwa na vita tena. Ya ngapi hiyo nyingine? Twende taratibu. Nao mtoe Goliath. Sasa hivi ameuawa nani? Ishibenobu. Jiwe la ngapi hilo? Sema piga! Nani amekufa hapo? Ishibenobu. Aliyekufa wa kwanza Goliath. Twende tukaangalia mwingine. Ikawa baada hayo kulikuwa na vita tena ya Wafilisti huko Gobu, ndipo Sibekai Muhushathi alipomuua Safu, not Asafu, aliyekuwa mmojawapo wa Warefai. Wangapi huyo? Sema piga! Sasa unaofuata. Kulikuwa na vita tena huko Gobu, na Elihanani mwana wa Yairi Mbethlehemi alimuua Goliathi. Sasa Goliath anauawa mara ngapi? Alimuua Goliath Mgiti, ambaye mti wake wa mkuki ulikuwa kama mti wa mfumaji. Wangapi hiyo? Sema piga. Twende tena. Kulikuwa na vita tena huko Gathi, ambao kulikuwa na mtu mrefu sana mwenye vidole 6 katika kila mkono na vidole 6 katika kila mguu, jumla 24. Yeye naye alizaliwa kwa Mrefai. Naye huyo alipotukana Israeli, ndipo Yonathani mwana wa Shama nduguye Daudi akamuua. Wangapi huyo? Wangapi huyo? Sema piga. Nao angalia, ni wangapi jumla? Wangapi jumla? Ndio maana Mungu alimwambia Daudi, tunza mawe 4. Ukienda baadhi ya maandiko mengine nitakutafutia hapo, yanaonyesha miongoni mwa watu kulikuwa na kaka yake na Goliath. Ndugu yangu, hilo tatizo lako lina kaka yake. Na ndio maana yule mwimbaji namkubali, shetani na mama mkwe wake wanalia. Kumbe kuna mama mkwe, kuna binamu. Na ngoja nikufafanulie kitu kingine. Nyakati wa kwanza 20. Topic hiyo hiyo, watu hao hao katika mafafanuo mengine. Ikawa baada hayo kulitokea vita wa Filisti huko Gobu. Kumbuka story ni ile ile, ila waandishi tofauti. Yule ni mwandishi wa kitabu gani? Samuel. Samuel ni kitabu gani? Nyakati. Lakini wanazungumzia topic moja. Ikawa baada ya hayo kulitokea vita na Wafilisti huko Gobu. Ndipo Sibekai Muhushathi, mnamkumbuka huyo, alipomuua Safu, topic ile ile, mmojawapo wa Refai, nao wakashindwa. Kulikuwa na vita tena ya Wafilisti na Helinani mwana wa Yairi akamuua Lahimu nduguye Goliath Mgiti. Sasa ndo mnamjua yule Goliath ni nani? Ni nani huyu? Biblia Kiingereza inasema the brother of Goliath.
Mwambie mwenzako, hilo tatizo ulilomaliza pengine kuna brother wake. Ndio maana unakunywa dawa baada ya miezi miwili tatizo tena. Leo tunashughulikia matatizo kama hayo. Oh, wamenyamaza. Leo tunashughulikia matatizo kama hayo. So miongoni mwa wale majitu yaliyobaki manne, mmoja wapo alikuwa ni brother, yani ndugu wa kunyonya wa nani? Ndiye akamwambia Daudi, umemuua brother utaona. Daudi yuko tumeua Daudi. Kumbe kuna brother anapasha. Leo nina maombi maalum. Vita unayopambana we mama, vita unayopambana we baba, hata ukiwa watano waliosalia mwanao amalizie, binamu yako amalizie, ndugu yako amalizie. Vita unayopambana mimi mchungaji, hata ikibaki washirika wamalizie. Vita unayopambana nao major one, hata ikibakiza chief apostle amalizie. Kumbe kulikuwa na ndugu zake Goliath wengine wangapi? Wanne. Mwingine binamu, mwingine nani? Wanapasha. Kipindi una celebrate kama Daudi, kipindi una celebrate, wale maadui wanafanyaje? Wanapiga push up. Wewe uko hapa, haleluya, haleluya, namshukuru Mungu, haleluya. Nimepata visa. Pepo la ajali linafanya push up. Never katika maisha ukafikiri umemaliza. Nimemsaidia mtu hapa? Nimemsaidia mtu hapa? Huwa ninawaambia watu, especially viongozi. Unaweza kuwa kiongozi wa kampuni, ukawa kiongozi kwenye jamii, ukawa kiongozi wa nchi, huwezi maliza matatizo mwenyewe, hata ungeishi milele. Daudi kabla hata hajafa, ndugu zake Goliath walimshinda. Usidhani unaweza kumaliza matatizo mwenyewe, andaa watu wengine. Tungekuwa tuna kawaida kuandaa wakina Abishai, tungekuwa tuna kawaida kuandaa kina Jonathan, tungekuwa tuna kawaida kuandaa watu wengine wapambanaji kama sisi. Tunapopoteza kiongozi kama taifa hili hayupo, hatutakiwi kuwa, tusinge panic. Why do we panic? We don't prepare other leaders. Listen, kama ni mzazi nina ujumbe kwako. Ndugu zako waliokuwepo zamani, kwa nini watoto wetu si wachungaji matakiwa muombee sana? Watoto wetu wachungaji matakiwa muombee sana. Problem watoto wetu sisi au ndugu zetu sisi watumishi wa Mungu, wanapokuona wewe ni mtumishi, they think umemaliza kila kitu. Wanajua kwa sababu ni mtumishi hawezi kuumwa. Wanajua kwa sababu baba au ndugu yangu ni mtumishi au kaka yangu ni mtumishi au fulani ni mtumishi au mjomba wangu ni mtumishi, hapa pepo haingii nyumbani. Ani wanakuja kugundua ndani ya nyumba ya mtumishi mtu anauawa na uchawi. Daudi uzuri wake aliandaa jeshi. Na mkitaka wanaume nishafundisha. Daudi aliwahi kuita mashujaa watu wa Israeli akawa train, akawapa jina moja inaitwa Giborim. Wanaume mnakumbuka nishafundisha. Tunatakiwa tuwe na viongozi wa taifa kama David. Daudi akakusanya, Biblia inasema alienda Israeli nzima, akapiga mbiu, akawaita mashujaa wa Israeli wakiwa hapo kina Abishai kina nani. So Daudi akawakusanya. Alikuwa anajiuliza kwa nini nilibakiza mawe manne? Pengine yapo manne, na kweli yalikuwa mandugu manne ya Goliath. Na ndio maana alitumia jiwe moja. You will never eliminate all enemies of your family. Maadui wengine mwanao anatakiwa wahendo, mwingine kaka yako anatakiwa wahendo. Train familia yako kuwa watu wa vita. Na unapojitokeza ukawa kwenye kundi la mtumishi wa Mungu au ndugu yake na mtumishi au rafiki wa mtumishi, jitrain kuwa mtu wa vita. Mtumishi hawezi kumaliza vita yako yote, haiwezekani. In fact, wewe ndio unatakiwa umalize vita nyingine ya mtumishi. Kama singekuwa Abishai nyuma, wakati yule Mfilisti ndugu yake Goliath amemuinulia Daudi panga, kama singekuwa Abishai nyuma, nani ajuae huyu Daudi angeondoka mapema. Lakini Daudi hata alipofikia wakati wa kufa alikuwa na majeshi. Ndio maana Daudi alipokuwa mzee, kuna kiongozi, kuna mtoto mmoja akataka kuinuka ili achukue utawala wa baba yake. Yale majeshi aliyotrain Daudi ikasema iendage hivi kinyume na katiba. Yeah. Kwani hamjui? Mnamjua mtoto alitaka kuchukua utawala alikuwa nani? Absalom. Daudi alipokuwa mzee, Absalom akachukua watu. Maandiko yanasema Absalom akachukua watu akapiga mbiu nchi nzima. Akasema mimi nitakuwa mfalme baada ya Daudi. Daudi yuko weak. Uzuri wa Daudi aliandaa jeshi. Aliandaa nini? Jeshi likaangalia, hii ni katiba. Jeshi likaenda akasema no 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 no, hii sio katiba. Likamkamata Absalom, piga pembeni. Weka pembeni. Nikasema katiba na neno la Daudi inasemaje? Atakuwa mfalme nani? Sulemani. Sulemani akawa mfalme. Lakini waliosaidia ni wale nini? Magiborim. Lazima tuwe na mashujaa ambao kila adui akija wapige. Lazima tuandae mashujaa. Familia yako ina mashujaa, kampuni yako ina mashujaa, kanisa liwe na mashujaa ambao wanaangalia hali ya hewa kama inakaa sawa. Na leo ninaomba ndani ya nchi hii, Absalom. Kama unaogopa usiitikie, niache mwenyewe. Lakini kama una ujasiri kama wangu, inua mkono, sema kila Absalom anayetaka kuchukua cheo na Bwana hajamwandaa, katiliwa mbali. Listen to me. Hatutaki kina Absalom hapa. Walikuwepo mama kina Seruya, kina nani, wakasema no, we. Absalom, katiba haiko hivi. Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Israeli inasema baada ya Daudi anasimama fulani, hakuna kupindisha. Somebody shout hallelujah. Hakuna kupindisha hapa. Piga kelele bi mkubwa. Absalom wapo wengi kina Absalom. I want to be there, I want to be there. Daudi hajaweka hivi. Daudi aliandaa majeshi bwana. Na mjeshi lazima awe mtiifu. Lazima afuate maadili. Lazima afuate order. Lazima afuate mpangilio. Lazima tuwe na watu ambao tumewaandaa. Na mtakuwa salama kwa jina la Yesu. Maabsalom wako wengi na ninaona katika Mungu wa roho. Hawatasimama. Wanatafuta matumbo yao. Wanatafuta kujaza matumbo yao. Wapasuke na matumbo yao kwa jina la Yesu. Ngoja niwaambie kitu cha msingi hapa nataka kuzungumza. Nianzie kwa wazazi, hapo nitakuja katika taifa. Ndugu zangu, koo zetu kama nyinyi mnazichunguza vizuri, koo zetu zina matatizo mengi ambayo kuna mtu akasovu baadhi. Kwa mfano, kuna mtu kwenye ukoo wao yeye ndio wa kwanza kujenga nyumba ya maana. Kuna mtu kwenye ukoo wao yeye ndio wa kwanza kuwa na elimu ya maana. Lakini hii haimaanishi kasovu kila kitu cha ukoo. Anatakiwa aandae mambo yaliyokushinda, usiwe unakata tamaa. Unatakiwa ujiangalie kama baba au mama au kaka au kiongozi. Mambo yaliyokushinda, pray na uishi, ikiwezekana train. Kuna watu wengine watawatoa ndugu zake wengine wanne wanani wa Goliath. Kuna siku matatizo ya ukoo wenu yanaweza kuwa eliminated, lakini sio wewe peke yako. Sema kwa jina la Yesu. Ee Mungu, wape watoto wangu neema. Yale ambayo sitaweza kupambana nayo, wapambane nayo wao. Maana Daudi alipambana na Goliath. Maana Daudi akamuua Goliath. Maana Daudi akaona amemaliza. Kumbe wapo ndugu wanne wa Goliath. Lakini wakina Abishai, Yonathani na wengine waliwaua wale ndugu zake Goliath. Kila tatizo linalonishinda, kila tatizo ambalo nitakuwa mzee, maana yake nguvu zimeisha. Ndugu zangu, rafiki zangu, wanangu, wamalizie katika jina la Yesu. Sema amen. Train wengine kuwa nini? Mashujaa. Daudi anataka kuuawa na ndugu yake Goliath, wakati alimuua Goliath. Na wale watu hawakuwa na nguvu kuliko Goliath, ila walienda kujitrain. Maana Biblia inasema alikuwepo shujaa mmoja. Biblia inamtaja mmoja afu inawaficha wengine wanne. Alikuwepo mshujaa mmoja katika kambi ya Filisti, aliitwa nani? Goliath. Huyu alitokea siku 40 akitukana majeshi ya nini? Ya Israeli. Aiwataja hao wengine wanne. Hata wewe siku uliposhuhudia ulifikiri umemaliza, eh? Hujawahi kuona mtu ambaye anafikiri mtu ambaye anasumbua ndoa yake ni wifi. Ghafla ghafla wifi huwezi kujua labda anakufa au wifi anaenda mbali, anafikiri amemaliza. Anashangaa jirani anaanza. Hujawahi kuona? Anakuja kushuhudia, haleluya! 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 Wifi yangu kapeperushwa na Bwana. Amenitesa sana hapa da. Hatoki. Yani mimi nikienda hivi kwa mume wangu yuko nyuma. Nikienda, lakini ameenda kijijini. Anashangaa mfanyakazi aliyemleta jana. Mwanaume anaanza, anapenda chakula cha yule binti. Anafukuzwa na mfanyakazi. Hajakaa sawa. Jirani, jirani yangu we, nimekukose. Anakuja jirani. Huyu ni mtu hajajua tatizo lake liko wapi. Anafikiri tatizo liko ndani ya watu. Tatizo liko kwenye nini? Jeshi. Ambao shetani anapambana na watu. Na hasa katika taifa kwa mfano. Wote mnafahamu leo ndio kwenye taifa letu. Haiwezi isha.
Ila dawa ya vita jeshi ni kuandaa nini? Watu mashujaa. Aishi. Na hakuna mtu kuja kukomesha rushwa hapa. Hamtampata kiongozi wa kukomesha ubadhirifu, uzembe kazini, ufisadi, hayupo. Ila tunampata kiongozi anayepambana katika level yake. Daudi alipomua Goliath, it was like all is done. Kila kitu kiko sawa. Hakujua kuna ndugu wengine wanne wa Goliath. Mtu anapofanya kazi yake kwa level yake, usidhihaki kusema alifeli. Akufeli, alifanya kwa level yake. Amwacha kina Abishai na kina Jonathan. Problem ni pale mnapowakosa wakina nani? Wakina Abishai. Ila mnawapata wanaotamani cheo cha Daudi, wakina Absalom. Wakina Abishai wao walitamani Daudi legacy yake ikae fresh. Wakina Absalom wanakuja kumziba David. Mahali tulipofika kama nchi hatuhitaji kina Absalom hapa, ambao wanakuja kuonyesha like everything is nothing, hakuna kilichofanyika. No, Daudi alifanya sehemu yake bwana. Daudi alimuua Goliath bwana. Na wote tulimba nyimbo bwana hapa. Kwa tumtafute mwingine wa kudili na hao wangapi? Wanne, na yeye ataua wa kwake. Tunamsubiri na mwingine wa kudili na mwingine. Let me tell you, mwezi wa 4, mwezi unaokuja, kutakuwa na maneno mengi sana kwenye mtandao. Mengi sana. Oh, ngoja niwaambie kitu. Kuna mtu anaenda kuinuka ambaye watu wote watampigia debe ili kumsaidia malikia kazi. This person, Mungu ameniambia na roho ya Absalom. Ghafla kuna kitu kitamtokea. If nilichofunuliwa kitafanikiwa, this guy atatuharibia. In fact, this guy akitokea hamtaabudu vizuri. So God told me, pray with your people kwamba kina Abishai wasiruhusu Absalom, makuhani wasimruhusu Absalom, majeshi ya Daudi yasimruhusu Absalom. Na akileta king'ang'anizi avuki mwezi wa 8. We kamata neno langu, sijawahi kuongea uongo hapa madhabahuni. So kwamba tulikuwa tumenyamaza, tulikuwa tunatafuta majibu ya Bwana.
Oh yes.
Absalom atainuka mwezi wa 4. In fact now yupo. Kila mtu anasema yeah, hata nyie mtajisahau, mtasahau prophecy yangu, mtakuwa yeah, huyo huyo. But sisi tunaojua tutakuwa kimya tukijua that is Absalom. Hana lengo la kuendeleza utawala wa babake Daudi. Ana lengo la kutengeneza jina lake. Kata, piga kelele kata. Absalom atakuja ni mzuri sana. Hata let me tell you, hata nyie mtampenda. Biblia inasema makuhani wakaamka, makuhani wakasimama, na wale mashujaa wa Daudi wakasimama, wakaenda wakamtoa nani? Absalom. Wakamwandaa, wakamvisha nguo nani? Sulemani. Sulemani lazima asimame. Absalom tunakataa. Sulemani atasimama kufanya kazi na malkia. Absalom tunakataa. Kwa sema Absalom no. Somebody shout Jesus. Now simama nikuombee.